Ya Sauti ya Mwananchi tunakuuliza, unaunga mkono hatua ya Sonko kujiunga na UDA? Mark Ndungu na maelezo zaidi.
Katika makala ya Sauti ya Mwananchi leo hii tunauliza wananchi, je, maoni yao ni yepi kuhusiana na hatua ya Sonko kujiunga na chama cha UDA?
Impact yote kwa Sonko kwenda UDA haina any impact. Kama angekuwa amesimama Nairobi, eh? Vile alikuwa Nairobi ange support Governor Sakaja mwenye anataka governor, angekuwa na impact kwa sababu Nairobi alikuwa na youths wenye walimsupport, akafika akapata kiti. Lakini sasa hivi vile ameenda UDA na tena ameendea Mombasa. Sasa hajatoka na wale supporters wenye alikuwa nao Nairobi akaenda nao Mombasa. Ameenda kutafuta supporters wengine Mombasa.
Maoni yangu, in fact huka atasaidia sana UDA. For one, mimi naona kuingia kwa UDA ni kuona hawa watu wa Azimio walikuwa huko akina wale wakubwa akina Raila na wale wengine, lakini hawakumsaidia wakati alikuwa akiendelea kwa shida.
Mi kwa maoni yangu naona Sonko kuingia UDA hajaongezea kitu juu muda pia ilishaisha, na kama alikuwa ashapatikana hawezi wania ugavana Nairobi nini Mombasa, angetulia tu kwanza angojee venye nini koti itaamua, alafu awanie next term 2027 atapewa chance ya kuwania. Leo kuingia UDA hajaongezea kitu.
Sasa kurudi kwake tena UDA inamaanisha bwana Sonko hana msimamo, ambapo tena kujichanganya kuja UDA. Wafuasi wa Mombasa si wajinga, wazalendo wa Mombasa wamejua vile amejichanganya tena, amerudi tena UDA. Sasa huko Mombasa hana bahati.
Naam, hayo tu ni baadhi ya maoni ambayo wananchi wameweza kuyatoa kuhusiana na mswada wetu wa siku ya leo. Nikiripotia runinga ya LookUP TV kutoka kaunti ya Nairobi, langu jina Kariuki Nduati.